Heshima kwa wajumbe wote mliohudhuria kikao hiki cha halmashauri kuu ya misheni. Mimi kama mkuu wa jimbo la Momba naenda kusoma taarifa ya jimbo la Momba. African Church Mission of Tanzania, taarifa ya maendeleo ya jimbo la Momba kuanzia Januari mpaka Juni tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Jimbo la Momba lina jumla ya matawi 14 ambayo ni Ntinga, Chitete, Kanyara, Kaonga na Ming'ongo, Sara, Chuo, Kawaramsanya, Mswepa, Mbarwa, Msombe, Mnyuzi, Isafi, Ipwenza. Ndani ya matawi hayo kuna mashirika kama matano. Kuna ushirika wa Ntinga, Chitete na Ming'ongo, Kanyara na Kaonga. Jumla ya matawi 14, idadi yao ndio hiyo. Idadi ya Wakristo wa jimbo la Momba. Idadi ya Wakristo jimbo la Momba lipo kama ifuatavyo. Watu wazima me wapo 379, me 369, jumla 748. Watoto me 177, ke 175, jumla 352. Waliohama me 12, ke 9, jumla 21. Waliojiunga ni me 40, ke 20, jumla 60. Waliokufa me 6 na ke 4, jumla 10. Jumla jimbo la Momba kwa saizi lina jumla ya Wakristo 1,100. Idadi ya waliolipa zaka ya mwaka huu 2023 ni 50. Namba 1, ushirika kiasi ushirika wa Ntinga walipangiwa 500,000, wametoa 100,000. Kiasi kilichobaki ni 400,000. Chitete walipangiwa 500,000, wametoa 105,000, wamebakia na 395,000. Kanyara walipangiwa 500,000, mpaka leo hii hawajatoa hata senti. Kaonga walipangiwa 50,000, kiasi walichotoa ni 210,000. Kati ya 500,000 wamebakia na 290,000. Na Ming'ongo walipangiwa 500,000, wametoa 70,000, bado wanadaiwa 430,000. Jumla jimbo la Momba lilipangiwa milioni 3, kiasi ambacho wametoa ni 475,000. Kiasi ambacho bado ni 1,515,000. Jumuiya ya wanawake. Jumuiya ya wanawake baada ya mama jimbo kutofika vikao vitatu na kutosimamia vizuri michango ya jumuiya ya kina mama, hata senti haipo, kikao kilimuondoa mpaka tarehe 17 mwezi wa 8 uchaguzi utakapokuja kufanyika. Kwa maana hiyo jumuiya ya wanawake ile ya shilingi 50,000 50,000 hawajatoa hata senti. Shukrani za mwaka 2023.
Kuanzia matawi yote 14 hakuna tawi hata moja ambayo walitoa.
Huku kuna kikao nyuma huko. Tafadhali tunaomba ukimya huko. Kama kuna minong'ono nong'ono katikati.
Makusanyo ya sadaka. Jimbo la Momba limekusanya sadaka kama ifuatavyo. Kwa njia ya kutuma kwa M-Pesa kufuatana na ile namba ambayo tulipewa ya kanisa. Tinga toka mwezi wa pili mwishoni mpaka mwezi huu tulionao wametoa tu shilingi 10,000. Kitete nao wametoa shilingi 10,000. Kanyara 10,000, Kaonga 10,000, na Ming'ongo 10,000, Msara 10,000, Chuo 10,000, Mswepa 10,000, Mbalwa 10,000, Ikombe 10,000, Mnyuzi 10,000. Jumla zilizotumwa kwa njia ya M-Pesa ni 100,000. Jumuiya ya vijana. Jumuiya ya vijana nayo toka nilipoita vikao vitatu, huyu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana jimbo la Momba hajawahi hudhuria kikao hata kimoja. Kwa hiyo naye baada ya kikao kilimuondoa, sababu kuna kipingamizi ambacho kilikuwepo kwamba sasa mipango mmoja ya vijana itaenda vipi. Walimteua tena mwingine ambaye naye kwa siku ya leo naona hajafika. Jumla ya mapato yote kuanzia sadaka, zaka, jumuiya ya vijana na jumuiya ya wanawake ni 600,000. Matumizi ni 200,000, ambapo shilingi 100,000 zaka zimeingia mishoni na 100,000 imetumika katika usafiri wa watumishi. Kwa hiyo salio baki ni shilingi 410,000 ambayo kwa sasa hivi ninapozungumza ipo mikononi mwangu. Taarifa ya uendeshaji wa jimbo la Momba. Jimbo la Momba linaongozwa na Area Bishop Emmanuel Jonas Simbeye, na mama jimbo ni Ombeni na Kamanga ambaye ndiyo mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake. Uendeshaji wa jimbo la Momba. Jimbo la Momba linaendeshwa mipango yake kwa kufuata mipango ya halmashauri ya misheni. Watumishi wake. Watumishi wanaosimamia jimbo la Momba wapo kwenye mtindo huu: Area Bishop, wachungaji, mama jimbo, wainjilisti, wazee wa kanisa, mashemasi, mwenyekiti wa vijana wa jimbo, walimu wa vikundi. Njia za uchumi. Njia za uchumi tunategemea zaka, sadaka na michango ya hiari. Malengo: kumalizia kupaua kanisa na Ming'ongo, kununua vyombo vya muziki Mswepa, kujenga kanisa Ikombe na kusakafia kanisa Mbarwa. Changamoto tuliyo nayo watumishi wa jimbo la Momba ni kusafiri kutoka Momba kuja misheni, kupanda mlima kwa mguu. Mwisho, tunamshukuru Mungu kwa kumlinda askofu wetu, kwa kulisimamia vizuri kanisa letu. Pia tunamshukuru Mungu kuwalinda viongozi wetu wote pamoja na waumini, ingawa ni changamoto kubwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu wa sita, tunasema asante. Mwenyekiti Emmanuel J. Simbeye, katibu ni Penson Mhamba. Hii ndiyo taarifa ya jimbo la Momba naenda kuwasilisha.